Katika ukaguzi ambao umefanyika katika manispaa ya Songea na timu ya uendeshaji huduma za afya mkoa wa Ruvuma kwa kushirikiana na timu ya uendeshaji huduma za afya manispaa, hii ndio hali iliyokutwa kwenye baadhi ya maabara za manispaa hiyo.
Kwenye maabara hii unafanyia nini? Baza.
Naam, hiyo mimi nilikuta hapa kwa ajili ya bosi ndio aliweka.
Bosi yupo wapi?
Yaani kuna nini kuwa nani tu
Unafanyia nini hii maabara?
unawadanganyishia.
Ah ah, sio hapa tunapima.
Unafanyia nini sasa? Hii hujui kuitumia. Hapa inafanya nini? Ulijifunza matumizi ya hii? Hapana.
Mratibu wa huduma za maabara Saidi Kuunde amesema baada ya kufanya ukaguzi katika manispaa ya Songea, maabara tatu zimekutwa hazijakidhi vigezo na hapa anaeleza hatua alizozichukua.
Lengo la ukaguzi ulikuwa kwamba kwa kuona kwamba hizi maabara zinafuata taratibu na kanuni za uendeshaji. Katika ukaguzi huo tumebaini kwamba maabara zingine zina wataalamu ambao hawajasajiliwa na chama cha wataalamu wa maabara, lakini pia hawana leseni za kupractice kwenye hizo maabara. Maabara zingine zimeisha muda wake wa usajili, lakini mbaya zaidi, maabara zingine zinatumia vitendanishi ambavyo vimekwisha muda wake, kitu ambacho ni hatari. Na tumefanya hivi kwa sababu ili kuhakikisha kwamba maabara zote zinatoa huduma sahihi na kwamba mwananchi akipata majibu apate majibu ambayo ni sahihi. Maabara mbili tumezifunga kabisa, na kwamba maabara moja tumesitisha mpaka watakavyokamilisha vigezo, alafu walete kwetu taarifa rasmi kwa maandishi na kwa mganga mkuu wa halmashauri kwamba wametimiza hivyo vigezo, na sisi tutaenda kujiridhisha.
Naye mganga mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. GL Kyanga amewataka wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwenda katika maabara ambazo wameandikiwa na daktari.
Kwanza ninachoweza kuambia wananchi na kama ushauri kwamba serikali imepanua wigo na kuwaruhusu sekta binafsi kuingia katika kutoa huduma za afya, lakini kwenye vile vituo ambavyo vimefuata taratibu. Sasa ni ngumu sana mwananchi wa kawaida kujua kwamba hii maabara imefuata utaratibu au haijafuata utaratibu. Ndio maana serikali imeweka vyombo, ndio maana serikali imetupa sisi dhamana kuweza kuyasimamia haya. Sasa wito wangu kwa wananchi ni kwamba naombeni sana sana wananchi wa mkoa wa Ruvuma, wananchi wa manispaa ya Songea na wananchi wa Tanzania kwa ujumla wasiende kwenye maabara iwe ya serikali iwe ya mtu binafsi pasipo kuandikiwa cheti na daktari.
Newton Endenda, Songea.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.